E bana, ukikutana na mwananchi leo hii usikae mbali na nyumba ya mwananchi, kwa sababu unaweza kukutana na mwananchi afu akakwambia nenda kanywe soda, kwa furaha tu ile ambayo wako nayo mara baada ya kutinga hatua ile ya makundi shirikisho barani Afrika. Niko hapa na Othman Kazi atuambie angalau kwa uchache kuhusiana na waamuzi, kwa maamuzi ambayo wamefanya ndani ya dakika 90, ni yapi ambayo aliyaona, ni vitu gani vya muhimu ambavyo aliviona, mapungufu yapi ambayo aliweza kuyaona. Othman Kazi, habari? Bado ulikuwa unafikiria ile behind the scene.
Bado natafakari nianze wapi eh?
Kwa namna ambavyo amekufurahisha mwamuzi, amekukwaza mwamuzi, ama uanzie wapi katika engo gani?
Leo bwana, mimi nataka niwape somo. Tunamzungumzia mwamuzi wa mechi, au sivyo? Nani mwamuzi wa mechi ya leo? Ni nani mwamuzi wa hii mechi leo?
Mwamuzi ni nani?
Mwamuzi wa mechi ya leo anaitwa Stephen Aziz Ki, ndiye aliyeamua mechi hii. So unanishangaa kwani tulichokuwa tunakitafuta ni kitu gani? Kilichokuwa kinatafutwa ni mtu atakayeamua mechi ya Benjamin Mkapa bila bila.
Kufuzu.
Sawa, tunaenda ugenini, tunaenda tuna perform. Anayeamua Young Africans, wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwa hivi sasa ni nani? Refari aliyechezesha ile mechi dakika 90 au aliyefunga goli? Si ndiye aliyeamua mechi bwana? Ndio maana nimesema
Kati ya mwamuzi wa kati na Stephen Aziz Ki. Mwamuzi alikuwa ni Stephen Aziz Ki.
Ndiye aliyeamua mechi, ndio kaamua mechi, kaipeleka Young Africans hatua ya makundi, ameamua. Hakuna goli lingine lililofungwa kwenye dakika 180 ya Yanga dhidi ya Club Africain, au sivyo? Aziz Ki ndio amefanya hiyo kitu, ameonyesha thamani ya usajili wake ndani ya Young Africans, ameonyesha thamani yake kwa Watanzania kwamba nini anachoweza kuofa kwa maendeleo ya soka ya Tanzania. It's open. Lakini nirudi sasa kwa Pilato. Pilato wa mchezo wa leo, wallahi vile, hebu ngoja nimvulie kofia kwanza. Yani this is what vilabu vya Tanzania tulikuwa tunaikosa tunapocheza international games, kwamba mara nyingi tulikuwa kama underdogs fulani kwa waamuzi. Yani ukiona the way huyu mwamuzi alivyo, mimi half time wakati kina Mbwaduke wanachambua wanazungumzia uchambuzi wa mechi, nilikuwa nasema naomba nije nitoe comment kuhusiana na referee wa mchezo huo kipindi cha pili, kwa sababu nilikuwa siamini kwamba consistency ya maamuzi ya mwamuzi yataendelea kubaki vile. Yani nilikuwa siamini kabisa kwa sababu ya approach ya marefari jinsi ilivyokuwa miaka nenda rudi against vilabu vya Tanzania, but leo hii mpaka nimeamua kuvua hii kofia.
Kipi sasa cha tofauti ambacho tupitisha angalau kwenye matukio matatu ambayo aliamua ukasema yes, is the best, huyu ni bora, mwamuzi bora kabisa?
Matatu ni mengi sana, alafu ni machache sana. Niliona kila maamuzi yaliyokuwa yanahitaji uamuzi wa mwamuzi kwa mujibu wa sheria alikuwa anayatoa. Kwa mfano pushings, holdings, kuonyesha wachezaji kadi. He was very much balanced. Yani kila kosa ilipokuwa inatokea, na above all nilimsifu katika time management wachezaji walipokuwa wanaumia. Kulikuwa na uwezekano kwamba nilimwona Morrison leo amenifurahisha sana from the whistle go. Kuna incident ya alirushiwa mpira na ball boy, sawa, ile Club Africain walikuwa wanafanya against Yanga hapa Dar es Salaam. Tuliona, lakini mwamuzi alishindwa kuchukua maamuzi. Yeah, yani alitekwa na nani hii ya game plan ya Club Africain kwamba hawakutaka mechi ichezwe kwa muda mrefu, au sivyo? Kwa hiyo aliingia katika mtego ya Club Africain, lakini mwamuzi wa mchezo wa leo, well, Wakati anaona kabisa kuna mchezaji anatakiwa kutolewa, anaita nani? Gari ya first aid, jamani, huyu apelekwe nje. Huyu jamani hajaumia sana, mwacheni atibie hapa, au sio? Edit time anakuja kuongeza edit time ya kutosha. So kwa kweli nimejifunza kitu mimi kwa mwamuzi huyu wa mchezo wa leo, alafu naamini hata waamuzi wetu
Kujifunza pia.
Obviously kuna kitu kikubwa wanatakiwa wajifunze kutoka kwa mwamuzi wa mchezo huo. Labda niseme kitu kimoja, all in all, kesho kwenye episode ya 250 ya Kipenga cha Mwisho, kesho ni episode ya 250 ya Kipenga.
250 hiyo za ndani kabisa, exclusive.
Hiyo nawapa Mpenja TV kwamba kesho inaruka episode ya 250 ya Kipenga cha Mwisho. Nilitamani sana nije na hii mechi, lakini kuna program nyingine tumeandaa, but episode ya 251 nakuja na hii mechi na nitakuja kuonyesha impact ya mwamuzi na maamuzi aliyokuwa anatoa, faida yake kwa waamuzi wetu, because kiu yangu mimi mpaka leo hii ni kumwona Elisasi, kumwona Ramadhan Kayoko, kumwona
Florentino Zabron.
Florentina Zablon. Bahati mbaya ndio hivyo tena, tutamkosa kwa kipindi cha miezi 6, na waamuzi wengine wengi, kuwaona kwenye hatua hii na mpaka kwenye hatua ya makundi sasa hivi. Hapana, waamuzi wa Tanzania tunataka tuwaone kule. So kuna kitu wanatakiwa kujifunza kwa hiyo, lakini all in all tuseme kitu moja, kwa furaha niliyokuwa nayo, jamani, msishangae, this is Yanga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.